Mpenja TV kazi yetu moja tu, kuzungumza michezo, na huwa tunapokutana na michezo wenzetu tunafurahi sana, na kwangu mimi huwa ni faraja sana ninapokutana na wanamichezo wenzangu na keti nao kuweza kuzungumza nao. Naitwa Jane Kishai, kwenye kamera ni Asha Kabuga, tumedhaminiwa na Kefu Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Ni faraja kubwa sana kukutana na miongoni mwa watangazaji hodari wa soka kutoka Azam Media, anaitwa Alwatan Ramadhan Ngoda. Nimekutana naye hapa katika uwanja wa Liti. Bila shaka atakuwa na jambo lake hapa kuelekea tarehe 9. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Mbona sasa umepoa hivyo?
Hata chai yenyewe huwa haichemki ukiweka jikoni tu mara moja. Inachukua muda kidogo. Boiling point ya maji huwa ni centigrade 100. Kwa hiyo ikiwa inaanza 20, 30, 35 inapanda.
Kwa hiyo hapo yani ndio umeanza.
Kwa hiyo itafika muda ambao yani itachemka tu.
Bwana, brand ya Mpenja TV haijawahi kumkataa mtu. Mnamuona eh?
Kabisa kabisa kabisa.
Alwatan Ramadhan Ngoda.
Na inavyonipendeza mimi ni tofauti na inavyompendeza yoyote.
Kusema hata mimi hainipendezi bwana.
Ndio nakwambia sasa. Yaani jinsi ilivyo, yani unavyoona nimevaa hivi na atakavyovaa mtu mwingine tofauti kabisa.
Kutoka yote nzuri eh?
Safi sana. Vitu vya Kialwata ni hivi.
Sawa Ngoda, nimekuona hapa katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Bila shaka una jambo lako, tujuze.
Mimi sijui nisemeje, niseme ni mpita njia au niseme ni mtembezi. Vyote kuna kimoja kinaweza ikaa kina ni fit, lakini yote kwa yote hakuna sababu ambayo itanifanya ama itanizuia kuzungumzia ama kufurahia mchezo wa Singida Big Stars na Simba katika uwanja wa Liti. Kwa hiyo whatever the case, nafasi hiyo ipo.
Sasa nafasi hiyo hapo utatangaza ama tufanye utakuwa mpenzi mtazamaji?
Hamna, mimi kama mpita njia, yani mimi napita zangu hapa sasa hivi, yani napita zangu hapa naenda zangu huko wanakolima Sato.
Bwana, kama unapita njia lakini kwenye mchezo utakuwepo.
Naweza nikawepo kwa sababu ninachokiendea huko kidogo kiko mbali. Kwa hiyo naweza nikawepo kama watakavyokuwepo wengine au watu ambao wataburudika na burudani hiyo ambayo itakuja kuchezwa hapa katika siku ya tarehe 9.
Sawa, niambie kwa namna ambavyo unautizama huo mchezo, kama ambavyo umekiri ukasema kwamba utakuwa ni mchezo mkubwa na watu wengi wanautizama kwa namna tofauti tofauti. Kiupande wako, Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club utakuwa mchezo wa namna gani?
Kuna raha ya kuangalia mechi za NBC Premier League, lakini kuna raha ya kuangalia mechi za NBC Premier League ambayo inakutanisha timu bora. Sio, naelewa vizuri eh? Yes, kuna tofauti ya kula na kula vizuri. Kwa hiyo zipo mechi nyingi za kwenye ligi kuu ya NBC, lakini unapozungumza miongoni mwa mechi very interesting, yani mechi ambazo very entertaining, exciting games, moja kati ya game hizo ni mechi ya Singida Big Stars na Simba. Nikwambie, yani ukiacha dabi, ukiacha mechi ambazo zinahusisha hiyo miamba ya Dar es Salaam na vinginevyo, mechi nyingine ambayo ina attraction ya kipekee ni mechi ambayo inahusisha Singida Big Stars. Singida Big Stars imejitengenezea mvuto wake peke yake, yani mvuto wake binafsi tu yenyewe, na imekuwa na huo mvuto ambao umekuwa haubagui mtu wa kuvutika. Yani yoyote ule anaweza akavutiwa, haijalishi. Unajua wakati ule kwenye history ulikuwa unasoma kuna nchi ambazo zilikuwa zinaitwa kwamba ni non-aligned movements. Yani zenyewe hazifungamani na upande wowote, hazipo kwenye Western Bloc, haziko kwenye Eastern Bloc. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa Singida Big Stars. Yoyote, yani hata mtu awe anashabikia Doto, anashabikia Kurwa, inapokuja swala la Singida Big Stars anaweza akajikuta tukakaa mwenyewe anaburudika, anaangalia vitu vya Dario, anaangalia vitu vya Bruno, anafurahi, anaenjoy, anaangalia vitu vya Ndemla, anaenjoy. Kwa hiyo niseme tu kwamba utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo mkubwa, mchezo mtamu, mchezo ambao kwa watu ambao ni wapenda mpira wanahisi kama vile siku haziendi hivi, kama siku zinaganda fulani hivi. Kwa hiyo kama ambavyo watu wanavyokuwa na shauku ya kushuhudia huo mchezo, mimi mwenyewe binafsi nautamani kwa hamu sana kuona kwamba hizi nyasi za Liti zitakwenda kuproduce nini, zitakwenda kutupa nini watakapokutana hawa miamba wawili, Simba na Singida Big Stars tarehe 9.
Wakati unawaza watakupa kitu gani cha tofauti, labda wewe kichwani mwako nini ambacho kinakujia unatamani kukiona kwenye mchezo huo?
Burudani, burudani, kwa sababu unajua yani timu zote zina watu ambao ni ballers, yani zina watu ambao yani ni wadambwi, unajua watu ambao timu zote ziko yani ni possession oriented, yani zinamiliki mpira. Unaona mpira unachezwa, timu ya Hans van der Pluijm inamiliki mpira, timu ya Juma Mgunda boli inatembea. Kwa hiyo yani hizi nyasi ndizo ambazo zitaumia, sisi macho yetu yatakuwa yakiburudika na tutakuwa tuna enjoy sana jukwani. Mimi of course mimi yani apart from goals, mimi kitu ambacho natamani kukiona ni ule mpira, yani nyasi zikipata tabu. Unajua ile grass cutting football, yani unajua yani ule mpira ambao unakata nyasi chini. That's what I'm excited for. Kwa hiyo nafikiri ni Ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, ni siku ambayo tutashuhudia burudani kubwa sana. Najaribu kuangalia namna gani ambavyo Dario atataka kuonesha ukubwa wake dhidi ya timu kubwa. Najaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wakina Augustine Okrah watataka kuonesha kwamba wao ni miamba na wanacheza kwenye Giant Club. Najaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wakina Moses Phiri wanataka kuendeleza mbio zao za kufunga, lakini pia jaribu kuangalia jinsi gani ambavyo Bruno Gomes atakwenda kuprove what wrong kwamba strikers huwa ndio wanafunga magoli na sio viungo. Nakumbuka kwenye siku hizo, the days gone by, Frank Lampard alishawahi kuwa top scorer, alishawahi kuwa among the top scorers kwenye EPL na alikuwa ni kiungo, alikuwa hachezi striker. Kwa hiyo nafikiri nikijaribu kuangalia hiyo race ambayo anayo sasa hivi Bruno Gomes, naiona kabisa kwamba ni mtu ambaye amedhamiria sio tu kufanya kazi katika eneo la kiungo, lakini pia anataka kufanya kitu anataka kuweka alama kwenye kufunga magoli. Kwa hiyo nafikiri tusubirie hiyo siku.
Nisaidie, tumemsikia namwongelea Bruno. Hakunaga Bruno asiyejua boli.
Hayupo.
Wewe angalia Bruno wote wanaocheza mpira. Bruno, hakuna Bruno asiyejua boli.
Yes, hakuna Bruno asiyejua mpira. Yaani hakuna Bruno asiyejua mpira.
Kwa hiyo anachokisema
Kama vile ambavyo hakuna Mchaga asiyejua biashara.
Mbona unakimbia bwana, ofisa habari, njoo bwana.
kweli kweli, yani watu wanaweza wasiamini, lakini inaweza ikatokea katika ligi yetu kwa mara ya kwanza mfungaji bora wa msimu wa ligi kuu ya 2022 2023 ligi ya NBC anaweza kawa ni midfielder, kiungo kutokea katikati kabisa, Bruno Gomes. Hilo linawezekana kabisa. Hakuna Bruno Boya kwenye boli.
Hakuna Bruno mjinga kaka. Yaani Bruno wote miguu yao inazungumza. Unaona, kwa hiyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nakwambia hivyo. Vitu ambavyo watu wanasubiria kwa hamu ni vingi sana kuviona. Huwa mwanzo ama kuwa juu ni kitu ambacho kinawezekana, lakini ku maintain kuwa juu ni kitu ambacho kinahitaji nguvu ya ziada. Singida Big Stars wametuonesha kwamba ni watu ambao wanaweza kuwa somewhere there. Je, wanaweza ku maintain dhidi ya timu ambazo nazo wenyewe pia zina aim kukaa pale juu? Hicho kitakuwa kipimo halisi kabisa cha Singida Big Stars, jinsi gani ambavyo wako vizuri msimu huu. Wamecheza mechi dhidi ya Azam Football Club, wamepoteza, lakini si kupoteza kunakofanya waonekane kabisa kwamba ni timu ambayo dhidi ya timu kubwa hawawezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo let's wait for the day tuone jinsi gani ambavyo Singida Big Stars watatuprove kwamba wao kweli ni timu ambayo imedhamiria kukaa pale juu msimu huu, na wamefanya signings ambazo of course zimeonyesha kweli zina ubora, sio tu kusajili wachezaji kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya passport, kwa sababu ya uraia, lakini wamesajili watu ambao wana quality. The same applies to Simba. Wana wachezaji ambao kusema kweli wameonyesha, hakuna mtu sasa hivi ambaye ana doubt uwezo wa Moses Phiri kwenye kufunga, hakuna mtu ambaye ana doubt uwezo wa Clatous Chota Chama tangu alivyokuja mara ya kwanza, alivyoondoka mpaka alivyorudi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinafanya mchezo huo kuwa wenye burudani zaidi. Mimi binafsi nahesabu siku.
Sawa, lakini pia tukiangalia alama, wote wana alama 17. Kwa kila mmoja anaziwinda zile alama tatu aweze kufikisha alama 20. Pia ina maana gani hii?
Maanake ni ugumu wa mchezo. Yaani hicho kitu ni kitu ambacho kinatengeneza ugumu wa mchezo. Kwa maana kwamba kama zinakutana timu ambazo zimetie kwenye points, maana yake ni kwamba ukiacha tofauti ya michezo waliocheza Singida Big Stars na Simba, bado Singida Big Stars.
Wana mchezo mmoja, wale 8, Simba 8, Singida 9.
Yes. Kwa hiyo tofauti ya mchezo mmoja, lakini wamelingana alama. Maana yake ni kwamba ni mechi ambayo Simba anataka kuchukua advantage ya kucheza mechi dhidi ya Singida Big Stars ambaye amemzidi michezo, ambaye pia akimfunga atamzidi point na watakuwa amemzidi mchezo mmoja bado vile vile. Kwa hiyo ni faida ambayo Simba wanaitafuta, lakini pia Big Stars wanatafuta faida ya wao kucheza dhidi ya timu ambayo wamelingana nayo alama, lakini pia wanataka kuizidi point ili hata kama wakija kucheza mchezo wao mwingine, wakija wakishinda, maanake wanarudi kwenye kutie points. Kwa hiyo hiyo factor ni factor ambayo inafanya mchezo huu kuwa mgumu, inafanya mchezo huu kuwa wa kiushindani zaidi. Hakuna mtu ambaye ataingia katika huo mchezo yani akiwa lele mama lele mama. Kwa hiyo itakuwa ni tough game, itakuwa ni entertaining game. Tusubiri na sisi tuweze kushuhudia. Macho yetu yatakuwa na bahati sana kushuhudia mechi tamu kama hiyo katika ligi kuu ya NBC.
Mimi nikushukuru sana.
Nikushukuru pia.
Una lolote la kuambia na michezo?
Au mtu akikushukuru unatakiwa wewe umfanyeje? Mtu akikushukuru.
Sikuna ile nayo unashukuru, unapokea.
Okay. Sawa.
Alwatan anasema kwamba anaisubiri kwa hamu sana hiyo game. Mimi ni nani hadi nibishe? Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kwa upande wa wanawake, lakini pia wanaume wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Eh, Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.